Everybody say, Rema, we wanna party. Everybody say, Rema, we wanna. Everybody say, Rema, we wanna party.
Tumebakiza siku kadhaa kwenda kuukamilisha mwaka 2022, na ndani ya huu mwaka kuna mengi yamehappen kupitia tasnia ya muziki hapa Afrika na dunia kiujumla. Sasa Februari 11, 2022, Rema alitubariki na ngoma ya Calm Down, bonge moja la banga ambalo alianza nalo mwaka wa 2022. In case you don't know, Calm Down kwa Rema imeweza kutake over zaidi nje ya Afrika na kusikilizwa mara nyingi na watu wa bara la Ulaya, jambo ambalo halina ubishi, ni dhahiri katika tracklist ambazo zimempa mafanikio makubwa ikiwemo Calm Down. Na kwenye upande wa YouTube yake Rema, Calm Down ndiyo ngoma pekee ambayo ina namba nyingi kuliko ngoma zake zote, na hadi sasa ina jumla ya watazamaji milioni 235. Kupanda kwa namba na uwezo wa ngoma kutoboa zaidi kimbelembele ndio ulipelekea bidada Selena Gomez kutaka kufanya remix ya mkwaju huo ambao Agosti 25, 2022 ndipo alipouachia rasmi.
Baby, show me you can calm down, calm down. Dance with me and take the lead now.
Sasa remix ya Calm Down pia imempa mafanikio makubwa sana, na kwa mara ya kwanza imempa nafasi ya kujoin ndani ya Billboard Hot 100. And this time nikiwa naongea iko nafasi ya 88 na iliwahi kufika hadi nafasi ya 74. In case you don't know, now ina wiki 9 kwenye chart hizo. Now imekuwa ni modo kwa Rema, tukiweka artist wanaotembeza kichapo kwenye majukwaa makubwa Ulaya, Rema ni mmojawapo. Uwezo wa kuimbisha live na kufanya mengi ya ubunifu. As I told you, 2022 kwa Rema ni mwaka mzuri sana cause hata kwenye Black Panther Wakanda Forever amepata shavu kubwa sana kuwepo kwa sauti yake na kazi zake kutumika. It's the big step.